Hapa kipindi daraja lijajengwa hapa tulikuwa tunapata tabu sana. Hususan mama zetu na sisi wenyewe. Tulikuwa tukifika hapa mpaka tuvue nguo ndio tunavuka hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa daraja likamilika hili. Ni hayo tu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Sema sasa serikali na nini?
Serikali ya Mama Samia tunashukuru sana. Na tunamwambia Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki na tusaidie.
Daraja hili baada ya kujengwa litatusaidia sisi wananchi kwanza kusafirisha mazao, hususan kama kipindi cha kuvuna mipunga, tulikuwa tunapata kazi kubwa sana kuvusha hapa mipunga, watu walikuwa wanahangaika, ilifikia hatua mpaka wanatumia mitumbwi kuvusha. Na sisi wakulima tunapolimaga hasa bustani, inapofikia muda wa kusafirisha mazao inakuwa kidogo ni mtihani. Kwa hiyo daraja hili litatusaidia sana kutatua changamoto. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuweza kutusikia kilio chetu na kuweza kutusaidia kutokea daraja hili. Kwa kweli tunamshukuru sana na Mungu ambariki sana. Hususan kama wakina mama kwenda mjini ilikuwa ni changamoto kubwa, walikuwa wanalazimika mpaka kuweza kuvushwa hapa kwa kutumia mtumbwi. Na hususan kama wanafunzi wanatoka Uswilo kuja kusoma shule ya msingi Ifucha hapa Kazima, ilikuwa ni mtihani mkubwa sana, lazimika mpaka mkubwa uje uwavushe ndipo waweze kwenda kupata elimu. Kwa hiyo kwa upande wa elimu kwa kweli itasaidia sana katika hilo. Kwa sasa hivi kwa kweli baada ya daraja hili kuwepo, ndio maana itaturahisishia sisi wakazi wa kijiji cha Uswilo na Ifucha hata pamoja na Ugundu kufika mjini kwa haraka, kwa sababu itakuwa ni karibu, itakuwa imetupunguzia kilomita 10 kuzunguruka umbali mrefu. Kwa sasa hivi itakuwa ni kilomita kama 7 na kidogo unaweza kufika mjini. Kwa hiyo itakuwa tunapata huduma kwa urahisi na haraka zaidi.
Kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa imepita kuangalia miradi mingi ambayo imetekelezwa katika kipindi cha mwaka mmoja cha Rais Samia Suluhu Hassan, na hapa napenda nizungumzie katika sekta ya barabara. Leo nafikiri mmeona daraja ambalo linaunganisha kata yetu hii na ambalo litapitisha watu na mizigo kuelekea katika kata ya Ifucha. Lakini leo tunavyozungumza, ndani ya mwaka mmoja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha anainua uchumi wa wananchi wa vijijini ametuongezea fedha katika bajeti ya barabara. Miaka yote ambayo ilikuwa inapita, TARURA mkoa mzima ilikuwa inapokea si chini ya zaidi ya bilioni 8. Lakini leo tunavyozungumza, chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tumepokea zaidi ya bilioni 26 katika utekelezaji wa miradi ya barabara katika mkoa wetu, ikiwa moja ya hii barabara ambayo unaoiona na daraja hili ambalo mmeliona ambalo likikamilika litasaidia kwa kiwango kikubwa sana kutatua changamoto ya wananchi wa maeneo ya vijijini, lakini pia kukuza uchumi. Njia hii itarahisisha. Leo watu wengi walikuwa wanazunguka zaidi, wanaongeza zaidi ya kilomita 20 na kwa ajili ya kupitisha mazao. Kwa barabara hii ikikamilisha, itaokoa gharama na itaweka unafuu kwa wakulima na wananchi mbalimbali watakaokuwa wanapita. Kwa sisi kama chama, kwa kweli katika sekta mbalimbali ambazo tumepokea fedha nyingi, hii ni moja ya sekta ambayo tumepokea fedha nyingi sana ya miundombinu ya barabara. Tunajenga madaraja, tunainua tuta, kuna maeneo tunaweka kalavati, kuna maeneo tunaweka lami, na barabara nyingi sana zimejengwa katika mkoa wetu kwa njia za vijijini ili kuhakikisha kuunganisha wananchi wa vijijini na mjini katika kukuza uchumi wa mkoa wetu, lakini pia na uchumi wa taifa letu.